Wewe umekataa neno. Wewe ni neno umekataa, na ndio unaambiwa mhubiri yoyote atakayehubiri asijihubiri yeye, ahubiri neno. Lakini sasa unapata wachungaji, praise God, hallelujah, the Bible says, na asomi. Somebody say amen. Umesoma hapa? Soma. Wacha kuambia watu the Bible says na usomi. Watajuaje umesema ukweli? Wacha isomwe. Nilienda kanisa ingine hapa Jumapili, kutoka asubuhi mpaka jioni walisoma andiko moja. Hiyo kanisa ilikuwa tu imejaa kuiba tu. Yawe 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 yawe. Chesea Yesu, chesea, bariki, bariki. Yesu unambariki ama kubariki? Nyimbo zimejaa tu kanisani, zimejaa, lakini neno hakuna. Wewe unataka kuniambia saa hii bila kusoma, wewe ukaenda hapa kwa mtu ambaye ni kafiri, hajui Yesu, alafu kuja umwambie Yawe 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 yawe, ataokoka? Utamwibia hivyo aokoke? Alafu ukiambiwa unasema hey, yule mtu anahubiri kani? Mimi nahubiri hivyo. Na kwanza na si ati nimeenda kinyume na Biblia. Ninapohubiri hivyo niko ndani ya Biblia. Hebu nipe 58:1 Isaya. Hiyo hata Isaya akija leo atahubiri hivyo hivyo. Mtu anakuja, Mama Rosa amevuvuka, Wakristo wote nyuma. Wewe chunga sana.
Inasema, piga kelele, usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Ndio. Piga kelele. Usiache. Ufanyeje? Ndio. Kumbe wanaambiwa wahubiri nini?
Kosa na dhambi.
Wahubiri kosa na dhambi.
Ndiyo.
Mimi basi kwa mujibu wa andiko hiyo nakuja kuangalia makosa iko wapi ni yahubiri. Kama leo wewe unapata mtu hapo na ameweka hapa kwa shingo, ameweka nini? Inaitwaje hii kitu hii?
Rosario.
Anaweka nini? Mugathi. Mugathi ĩtagwo atĩa? Mkufu. Hey, mkufu huo ambapo ndani ya hiyo mkufu kuna kamsalaba. Na hiyo kamsalaba kuna kakitu kamekaa hivi, ati kamesulubiwa. Alafu unamuuliza mtu, unamwalia, unamuuliza hii ni nini? Ati huyu ni Yesu. Yesu. Unamweza kumbeba na shingo kweli? Yesu umebeba na shingo. Hiyo inaitwa sanamu. Lakini sasa unasema hii ambaye nimebeba ni sanamu ya Yesu. Si Yesu. Hiyo ni sanamu ya Yesu. Wewe unataka kuniambia uwe mhubiri wa kweli, utakosaje kuwahubiria watu kama hao watupe hiyo sanamu? Kwa sababu gani? Mungu anasema sanamu sitaki, Kutoka 20:4. Mungu hataki sanamu, hajakwambia umchoge. Hapana. Sasa wewe kama unaenda Catholic na wewe uko na sanamu, sijui ile Maria, unaona mtu na kimsalaba kikubwa namna hii anaenda ati Yesu alisema tuende tukiwa tumebeba msalaba. Unafikiri ni bao? Unafikiri Yesu alisema ati uende ukibeba bao? Kwani hapo msalabani Yesu alisulubiwa kulikuwa na bao ngapi? Kulikuwa na bao ingine ya mwizi. Wewe ukifika pale Kalvari, hiyo bao acha hapo, beba Yesu. Bao achana nayo. Sasa bao unabeba ya nini? Soma.
Inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Usijifanyie. Hiyo ni andiko na inakauka hivyo. Hivyo imeandikwa, hakuna mjadala. Si ati hivyo anasema wewe unajua hii ni ya wale watakatifu. Hapo imesema sanamu yoyote. Hakuna sanamu imebaki hapo. Sanamu yoyote. Alafu leo unapata watu wanaenda kanisani, ati mama wa Mungu tuombee sisi wakosefu, anakuombea akiwa hapa. Unajua kuna vitu ambaye hata uhitaji mambo mingi. Unaposema unaenda kanisani, wewe uko na rosari, alafu ukifika pale kwa rosari, unajua wewe nikuulize, mimi nilipozaliwa nilikuwa na marafiki zangu walikuwa wanaenda Catholic. Ukifika pale kwa mlango wa Catholic unafanya hivi, unainama. Ulikuwa unainamia nini kama sio hiyo sanamu? Soma andiko.
Inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga
Hey, usijifanyie sanamu ya kuchonga.
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni.
Unaona, kwa hivyo saa hii kama wewe ni mhubiri na unataka kuhubiri watu waende mbinguni, waambie wale watu wako na sanamu, Mungu hataki, wacha sanamu. Kama unataka kwenda mbinguni, sanamu wacha. Sanamu ya Maria wacha. Sanamu ya Yesu wacha. Kwenye Biblia hakuna mahali Mungu amekubali umchonge ama uchonge Maria ama uchonge Petro. Hiyo sanamu ni baya. Siku moja wana wa Israeli walichonga sanamu. Hebu sikia Mungu aliwaambiaje? Yeremia 2:26. Mungu aliwakemea. Sasa kama Mungu aliwakemea wana wa Israeli kwa sababu walikuwa na sanamu, wewe bona wewe una sanamu ama yako ni mzuri kuliko yao, ama yako si sanamu? Alafu wewe Unataka kuniambia ati unaita sanamu Yesu? Ukiongea na hiyo sanamu huwa inaongea. Sio ni kitu tu umechonga. Soma andiko.
Inasema kama mwivi au
Inasemaje? Mbadilishie microphone, mbadilishie battery. Mungu kama kuna kitu ambaye amelaani kwenye Biblia ni ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu. Huku ndani kuna kanisa, mnaomba Mungu, humo ndani sanamu zimejaa. Wewe unataka kuniambia ati utakuja kuniambia hiyo sanamu ambayo iko kanisa ya Catholic ndani ati si sanamu ni Yesu? Wewe unaweza kunichanganya namna gani? Nikubali ni Yesu. Na Biblia nitaiuliza tu saa hii. Hii sanamu ambayo Catholic wanayo wao na hiyo sanamu kuna mtu amepita mwingine? Hebu soma hiyo kwanza. Tutaangalia.
inasema kama mwivi aonavyo haya kama twapo
Kama mwivi aonavyo haya akamatwapo.
inasema kama mwivi aonavyo haya akamatwapo, ndivyo awaonavyo haya nyumba ya Israeli,
Ndiyo. Ndivyo waonavyo haya nyumba ya Israeli. Kwa nini?
wao na wafalme wao na wakuu wao na makuhani wao na manabii wao
Wao na wafalme wao na wakuu wao na makuhani wao na manabii wao
waliambiao
waliambiao gogo, ndio
gogo la mti jiwe. Inasema waliambiao gogo la mti, wewe u baba yangu.
yaani wanaambia gogo la mti, wewe ni baba yako, na ni mti tu ilienda ikatolewa msituni, ikachokwa ikachokwa, alafu ikawekwa macho, ikawekwa masikio, ikawekwa mapua, alafu ikawekwa miguu, alafu mtu anakuja anasema Mariamu mama wa Mungu tuombe. Mti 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 tena imegeuka ikakuwa Mariamu niombee, hata kama wewe kwenda shule. Hebu malizia andiko.
Inaendelea kusema, inasema
Ndio.
na kuliambia jiwe, ndiwe uliyenizaa.
Yaani wanaambia jiwe, wewe ndiye uliyenizaa. Kwa hivyo kile ambaye nataka nikwambie ndugu yangu msikilizaji, usije ukakubali imani kwa maana umezaliwa ndani. Hiyo ndiyo matatizo ya watu wengi, na wako hapa tu wananisikiliza. Wengi ukiwauliza wanakuambia mimi naendaga Catholic kwa sababu nilizaliwa ndani. Kama ulipata mama yako ni Illuminati, ungekaaga tu hapo, si ungeacha imani ambayo ulipata mama yako nayo, ulipata baba yako nayo. Hebu iangalie kwenye Biblia, ukipata ya kwamba si ya kweli, ondoka. Na ndio naona Mungu anasema muheshimu baba yako na mama yako katika Bwana. Bwana Mungu akaweka katika Bwana. Mungu baba yako akikwambia uinamie sanamu, hiyo usikubali, hiyo si katika Bwana, hiyo unakataa. Kwa hivyo Mungu anasema umuheshimu na umtii katika Bwana. Na Mungu anakuruhusu chochote ambaye baba yako na mama yako alikufundisha, lakini si ya kweli, uachane nacho na utubu. 3:17 Matendo. Wewe niambie, hawa watu wakati wanapoambiwa mlifanya hivi kwa kutokujua kwenu, kama vile na wakuu wenu walivyotenda. Sasa wewe unaweza kuwa una sanamu, hiyo sanamu ambayo unayo ni kutojua, haujui. Wewe unafikiria ni Mariamu, si Mariamu, hiyo ni bao tu, ni sanamu, si Yesu, ni bao. Sasa hiyo ulikuwa nayo kwa kutokujua. Twende vitu bana.
Inasema basi sasa ndugu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kutokujua,
Hey. Basi sasa ndugu, najua ya kwamba mlitenda haya kwa kutokujua kwenu.
kama na wakuu wenu walivyotenda.
Aha. Kama na wakuu wenu walivyotenda. Watu wengi saa hii wana imani ambazo zinamchukiza Mungu, lakini si kupenda kwao. Walitoa kwa wakubwa wao, wale ambao waliwazaa wakawapea hizo imani yeboyebo. Sasa saa hii vile tuko hapa Nakuru, na wewe una imani yeboyebo ya wazazi wako, babu yako, ufanyeje? 19 hapo hapo.
19 inasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe.
Aha. Tubuni basi mrejee. Unaona, hauna bahati, si eti utakaa hivyo useme ya kwamba kwa sababu leo nilijipata hivi ate ukaa hivyo. Unaambiwa utubu urejee, ndio dhambi zako zivutwe. Kumbe ziko bado, ziko tu bado zimeandikwa. Ukishatubu urejee, ndio zinafutwa.
Lakini bila kutubu hazifutwi. Na ndio nawaambieni saa hii, unaona eh? Hebu niambie leo, Muislamu amemzaa mtoto. Vile amemzaa mtoto akampeleka kwenye madarasa. Unajua Muislamu kabla ya kupeleka mtoto wake nasari, anaanza mtoto wake madarasa. Yule mtoto anasidiliwa Kiislamu kwenye akili, anasidiliwa Kiislamu, anaanza kukariri hii Qur'an yote tu, la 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 la, anaikariri anakariri. Wewe unataka kuniambia huyu mtoto akifika miaka 20 ama 40, unataka kuniambia ni kazi gumu aje kumhubiria ukweli? Kwa maana ndani ya akili yake amezidiliwa uoko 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 uoko, na anaukariri. Baba baba, wewe unaona wangapi wanakariri tu, wanakariri tu, na ndani ya hiyo Qur'ani wanakariri Yesu hakusulubiwa, anakariri Yesu si mwana wa Mungu, anakariri. Sasa hiyo yote vitu, wewe kama ni Mkristo unafaa kujua kwamba huyu mtu si mbaya, hana ubaya yote. Kile ambaye kimempoteza ni wazazi, yani mahali ametoka hapo ndio kumempoteza. Sasa leo hii tukitaka kuibomoa na kuijenga hiyo imani ya Kiislamu, hatutaibomoa vile Ukristo umejengwa, tutaibomoa vile wamejenga. Ile nyumba iko hapa ya ghorofa hiyo, hatuwezi kubomoa kama hii. Ile itabomolewa vile imejengwa na hii itabomolewa vile imejengwa. Kwa hivyo kama leo tunataka tubomoe imani ya Kiislamu, kwa maana hakuna Mkristo yoyote ambaye ni wa kweli anahubiri Biblia ambaye si mtu wa kubomoa. Hebu nipe 1:10 Yeremia. Mkristo yoyote ambaye anahubiri Biblia yote anaitwa mwenye kubomoa, mwenye kuangamiza, lakini hawahitaji hivyo, anajenga, anapanda. Sikia andiko
Inasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa
Angalia leo, usije ukasema andiko hilo ni la Yeremia. Saa hii halihusu Yeremia, saa hii linamuhusu mwenye kusoma hiyo andiko. Mkristo yoyote andiko hilo linamuhusu, linasema leo nimekuweka juu ya mataifa, twende,
na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, Unaona ile kazi ambayo Wakristo wanafaa wafanye ni hiyo, si ati ya kwamba ukiona muhindi amejenga nyumba yake ibada pale, alafu wewe ukubali useme ya kwamba huyo wacha abudu Mungu wake hivyo. Wewe unafaa kukosa kulala usingizi ukiuliza hii imani ya Wahindi itabomolewa aje? Ndio tuwajengee imani ya kweli ya kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wao. Lazima uchunguze, uangalie utawasaidiaje Waislamu, utawasaidiaje. Na ndio unaona saa hii kulingana na neema ya Mungu, sio sisi, Mungu ambaye ameweza kutuneemesha kwa kuwahubiria Waislamu saa hii hapa, hata hapa kwenye hii kiwanja hapa hapa kuna Muislamu alikuja na kanzu hapa hapa, akaja hapa hapa na akabatizwa usiku huo huo hapa chini. Kwa hiyo kile ambaye nawaambia Waislamu wanabatizwa, hiyo si mjadala, lakini hawajabatizwa kwa sababu ya kuambia Yawe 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 Yawe, si hivyo. Wanabatizwa baada ya kufundishwa na kupewa nafasi waulize maswali, wanajibiwa maswali yao, wanasema tumeridhika, kile ambaye kimebaki tuambieni. Unawaambia muaminini Yesu, wanasema tumemwamini. Unawapeleka kwenye maji, unawabatiza. Na saa hii wanahubiri. Hebu kwanza nimpe huyu jamaa, hebu ndugu yangu juu, huyu jamaa hajamaliza mwaka huyu, na vile unamuona hata saa hii mimi ninapokaa na yeye na sio nimsaidia aje, kwa sababu huyu jamaa amezaliwa kwa nyumba ya matajiri. Amezaliwa, ukiona mtu ambaye amezaliwa kwa nyumba ya matajiri, wewe utaona tatizo lake akishakuwa mtu mzima atakuwaje. Sasa huyu jamaa kando na kuwa Muislamu, amekuwa Muislamu tena amezaliwa kwenye boma ya matajiri. Baada ya kuzaliwa kule, amesoma Uislamu na akapata degree. Wachana wengine wanasukuka sukuka hapa Nakuru na kanzu, lakini hata hawana chochote. Sasa huyu ana degree ya Kiislamu, na baada ya kupata hiyo degree ya Kiislamu amekuja na hiyo degree yake ikawekelewa kwenye meza, tukajadili tukajadili, baadaye ndiye huyu Anahubiri, na ninaomba hata ikiwezekana, hapa tuko na Biblia ya Kiarabu, tuko na Biblia ya Kiarabu na vile vile tuna Biblia ya Kiswahili. Huyu jamaa ningetaka kwanza aongee kwa lugha yake ya msikitini, baadaye atuletee somo. Yeye mwenyewe alikuwa anahubiri Muhammad ndiye nabii wa kutegemewa. Sasa nataka alete somo Muhammad wanadamu wasimfuate. Ndiye huyo. Chukua.
Nashukuru mwalimu wangu. Huyu ni mwalimu wangu na pande nyingine ninamuita baba yangu wa imani, maana ni yeye ndiye amenifunza hadi nikamjua Kristo, na hakunifunza tu kiurahisi. Kuna watu ambao waliozaliwa kanisani wanafikiria kuokoa mtu ni rahisi, na ukiona mtu anakuja kanisani kazi yako ni kushangilia, lakini hujui ni shida gani ambao wahubiri wanapitia. Na shida hii ni shida ambayo wanabeba mzigo kwenye roho zao, ni vipi tutawaokoa wale wasiojua Kristo. Na si kazi rahisi, lakini Mungu awabariki na awaongezee umri. Basi nashukuru kwa nafasi ambayo mnanipea ili nipate kufunza kati ya Yesu Kristo na Muhammad ni nani ana faida kwa wanadamu. Maana leo takriban watu bilioni 2 wanakubali Muhammad ni mtume, na ukipita kwa misikiti wanaandika neno ya Kiarabu ambayo inasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ya kwamba hapana mola isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wake. Na Waarabu wenye lugha yao wanasema maana la ilaha illa Allah maanahu la maabuda bihaqi illa Allah, maana yake hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa Muhammadur Rasulullah, na maana Muhammad ni mtume wa Mungu, maanahu ama maana yake ni taatuhu fima amara, ni kumtii kwa yale aliyotuamrisha, wa tasdiquhu fima akhbara, na kusadikisha yale aliyotuambia, wajitinabu ma naha anhu wa zajara, na kujitenga mbali kwa yale aliyotukataza na kuyakemea. Hii ndiyo imani ambayo Waislamu wanaamini. Lakini kando na kuamini hayo, ni kama kwamba mzazi anaweza ambia mtoto kuku inataga kikombe, lakini mtoto anapoenda shule mwalimu anamwambia kuku inataga yai. Lazima mtoto atafuata yale aliyoona, maana akiona kuku inataga yai hatobishana kwa kusema kuku inataga kikombe. Na sisi wengine baada ya kuona Uislamu haina msingi ya kukataa Yesu Kristo kuwa ni mwokozi wa dunia, tuliacha Uislamu na kuja kwenye Ukristo. Alhamdulillahi alladhi mubaddilu al-ahwal alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa khalaqa kulla shay'in fakaddarahu taqdiran alladhi kana qabla al-makan wa huwa yakunu qabla al-makhluq alima ma kana wa alima ma yakunu wa alima ma sayakunu law kana kaifa kana yakunu. Ashhadu anna Yesua Allah wa Paulo rasulihi wa ba'd. Ashukuriwe Mungu ambaye aliyeumba kila kitu, akaniumba mimi na wewe, akaumba wanyama tunaowaona na tusiowaona, wanaoishi baharini na msituni. Hii ni kazi ya Mungu. Mungu ambaye kaumba mbingu na kila kitu kwa siku 6, na siku ya 7 akapumzika. Na katika siku hii akaitakasa na akaipea mwanadamu ili apate kuabudu katika siku hii, ambaye alikuwa kabla duniani hakuja kuwa kitu chochote, ambaye atakuwa baada ya kila kitu kuondoka duniani. Anajua yaliyokuwa, anajua yasiyokuwa, anajua atakayokuwa, na laiti kitu hiyo itakapokuwa itakuwa namna gani. Hii ni siri yake Mungu. Nashuhudia kuwa Mungu ni umoja, ambaye alidhihirishwa katika mwili wa mwanadamu ambaye ni Yesu Kristo, na Paulo ni mtume wa Mungu. Japokuwa wenye kuchukia watachukia, lakini lazima tuseme ukweli, na ukweli ni kwamba Yesu ni Mungu na Paulo ni mtume wake. Ama baada ya hayo, tuna somo ambayo inasema kati ya Yesu Kristo na Muhammad nani ana faida kwa wanadamu? Maana kieleweke, Hawa watu wawili ama Yesu na Muhammadi ndio wana wafuasi wengi duniani, na wamoja wanaita wengine makafiri kwa kusema mnafata Yesu nyinyi mnapotea, sisi tuliofata Muhammadi ndio tuna njia ya kweli. Na ndio maana lazima tujadili, je, nikifata Muhammadi nitapata nini na nikifuata Yesu nitapata nini? Mwalimu wangu,
Naam.
nipe kitabu ya Yohana 3:36 niingie katika mada ya siku ya leo.
3:36 Yohana inasema, amwaminie mwana yuna uzima wa milele.
Ndiyo, amwaminie nani yuna nini?
Mwana uzima wa milele.
Endelea na andiko.
Asiyemwamini mwana hataona uzima.
Asiyemwamini mwana hataona nini?
Uzima.
Kumbe tunapata jambo la kwanza ama passport, ili uende katika uzima umwamini nani?
Mwana.
Na leo tunaona takriban watu bilioni 2 wanakataa nani? Mwana wa Mungu, kusema kuwa Yesu ni mwanadamu, wanamkataa. Wakati wa kupandisha mkono haujaenea, ngoja nifundishe, tuuliza swali baadaye. Mwalimu wangu, sasa je, hawa wanaokataa mwana wanamkataa kwa nini na kwa msingi gani wanakataa mwana wa Mungu? Ngoja kwanza niangalie Mungu alifanya kitu gani ili mwanadamu apate uzima. 3:16 kitabu cha Yohana.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Ndiyo, hakadha uhibbu Allahu alalim
hata akamtoa mwanawe pekee,
hatta yubdhilu ibnuhu wahid
ili kila mtu amwaminie asipotee.
kullu man yu'min. Tulia hapo. Ukisikia Mwarabu anaanza na kullu, maana yake wote. Haimaanishi uwe Mwarabu, uwe mweusi, uwe Muhindi, uwe Mchaina, uwe Mjapanizi. Maadamu wewe ni mtu, ili upate uzima ufanyaje mwalimu?
Ili kila mtu amwaminie asipotee,
Ili kila mtu amwaminie asipotee.
bali awe na uzima wa milele.
Aha, kumbe ukiamini mwana unakuwa na nini?
Uzima wa milele.
Uzima wa milele. Hii ndiyo passport. Usipokuwa na mwana, wewe uzima kwako tunaweka X, jahanamu inakungoja, na sio kula chips, ni kuungua.
Majitu finari jahannama khalidina fiha.
Tuangalie, je, huyu Muhammadi ambaye wanafata na watu wanaomfuata kwa msingi gani wanamfuata? Je, anaweza saidia mtu aliyemfuata? 81 Qur'ani.
Inaitwa Abasa.
Ndiyo.
Qur'ani sura 80 aya yake ni ile ya kwanza.
Moja.
Mwalimu wangu, nimefika hapo, nimechukua chapa mpya. Inasema hivi: alikunja mtume uso
Ndiyo. Abasa watawalla.
na alikunja mtume paji na akageuza uso kwa sababu alimjia kipofu.
Anjaahu al-a'ma. Kumbe Muhammadi akijua na kipofu jamaa anakunja uso, maana yeye hana cha kusaidia mwanadamu. Kama hasaidii kipofu atakusaidia nini na wewe? Lakini je, tuulize Yesu, kipofu akikuja kwako atapata nini? 10:46. Endelea kitabu cha Marko inasemaje?
Inasema hivi Marko 10:46, kipofu amekuja kwa Yesu.
Ndiyo, wakafika Yeriko.
Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake, mkutano mkubwa, mwana Timayo Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia.
Nipe habari. Ndiyo. Ndiyo.
Na aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti,
Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti,
alianza kupaza sauti yake na kusema,